Mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Simba ambaye pia ni raia wa Afrika ya Kusini Bwana Senzo Mazingisa ametamba kuwa wachezaji wa ndani hakuna yeyote watakayemtaka na kushindwa kumsajili. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu tetesi zienee za Yanga kufikia mwafaka mzuri na nahodha wa beki wakati wa Coastal Union ya mkoani Tanga, hapa namzungumzia Bakari Mwamnyeto. Simba wanapata jeuri hiyo kutoka kwa mwekezaji wao bilionea Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji ambaye alifanikisha usajili wa kiungo kutokea kule nchini Msumbiji ambaye basi pia ni kiungo mshambuliaji. Hapa namzungumzia Konde Boy Luis Miquissone ama Luis Jose Miquissone alikuwa anawaniwa na Yanga katika usajili wa dirisha dogo msimu huu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Dream Online TV tumezipata, Senzo alisema kuwa wao wanafanya usajili wao kwa kufuata ripoti ya kocha wao raia wa Ubelgiji Bwana Sven Vandenbroeck atakayeitoa kwa uongozi itakavyoelekeza mapendekezo ya usajili. Senzo alisema kuwa wana uwezo wa kumsajili mchezaji yoyote watakayemhitaji katika kuelekea msimu ujao wakitumia dau lolote la usajili kwa mchezaji wanayemtaka. Aliongeza kuwa hawatakurupuka katika usajili wa msimu ujao na hivi wapo kwenye mazungumzo na baadhi ya wachezaji wanaomaliza mikataba yao kabla ya kugeukia wapya atakaopendekeza kocha wao. Tumeanza kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu kwa kuhakikisha wale wote waliopendekezwa na kocha wanabaki. Tayari nimekutana na kocha kujadili baadhi ya masuala mbalimbali ya timu likiwemo swala la usajili ambalo kwa sasa bado hatujalianza rasmi, tukisubiria ligi ikimalizika ndiyo tuanze rasmi. Hivi sasa nguvu za akili zetu tumezielekeza kwenye ubingwa wetu wa ligi msimu huu kwa kuhakikisha tunashinda michezo yote iliyobaki ili kuchukua ubingwa huo, alisema Bwana Senzo Mazingisa. Of course, jeuri ni pesa, kitu chochote mbele ya pesa kinawezekana. Ndio kama hivyo basi, hiyo imetoka kwa C.E.O wa Simba ama mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Simba Bwana Senzo Mazingisa kwamba mchezaji wa aina yoyote kutokea hapa katika ardhi ya Bongo, Simba ikimtaka hakuna klabu yoyote inaweza kupindua, labda tu sijui kutokea nini, lakini wakitaka aina yoyote mchezaji kutokea ardhi ya Bongo wataweza kumpata. Bwana Mwamnyeto ama Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa anawaniwa mpaka sasa hivi anawaniwa na Yanga, lakini pia anawaniwa na Simba. Simba hawana papara, wakimuhitaji kweli watamchukua bila kikwazo cha aina yoyote, kwa kuwa pesa ipo na pesa itaongea. Of course, hii hapa ni Dream Online TV siku hii hapa ya leo Jumapili, tukihakikisha basi unaendelea kumalizia weekend yako vizuri kabisa. Nichukue muda wangu pia kuweza kukushukuru na kukumbusha kujikinga tu na corona ama COVID-19.
Changamoto nyingi sana nilizopitia katika hadi nimefika hapa Simba. Yaani kabla sijaingia hata Singida, ni timu nilizopitia ni nyingi sana, timu za daraja la 4, la 3, hadi nikaenda Singida daraja la pili. Daraja la pili nikacheza pale daraja la kwanza, sisi ndio tumeipandisha Singida United hadi ikaingia ligi kuu. Nimecheza pale Singida United misimu miwili, nikaitwa kuja Simba, yani nikasajiliwa kuja Simba.
Kedi ni mtu wa aina gani pindi anapokuwa nyumbani, labda kwenye msosi, yani msosi wa aina gani?
Samaki na ugali, tofauti na hapo labda wali kidogo, ila sana sana ni samaki na ugali. Mechi na Simba, mechi ambazo nimecheza nikiwa na Simba, mechi ambazo zinanijia kwenye kumbukumbu yangu labda naweza kusema ni mechi ambayo imepita hii ya Yanga kabla ya break ya Corona ya Yanga na Simba. Niliingia kipindi cha pili baada ya Erasto Nyoni kuumia, na nilimshukuru Mungu na nilimwomba Mungu kwanza kabla ya kuingia uwanjani, nikafanya kile ambacho mwalimu alikuwa amenielekeza kutoka kwenye benchi, na kweli mwalimu alinielekeza, nilikifanya hicho kitu, nilitekeleza, ijapo sikutekeleza 100%, ila nilitekeleza kadri ya uwezo wangu.
Mimi katika kosa ambalo nishawahi kulifanya uwanjani, sio kwamba nakumbuka sana, ila katika kwa mchezaji kufanya makosa uwanjani ni jambo la kawaida sana. Nafasi yangu ipo na tuombe uzima na Mungu atujalie uzima, maana kila paitwapo leo huwezi jua kwamba kesho Mungu kakutengenezeaje kesho yako. Timu yangu ya kwanza kabisa kuchezea anamaanisha ya ligi kuu au
Yaani wakati unaanza career yako ya soka na kujulikana.
kuna timu moja ipo karibu na kijijini kwetu pale Sengerema inaitwa Kigongo Feri. Ndio timu yangu ya kwanza kabisa kucheza ligi daraja la 4, tukapanda kwenda ngazi ya mkoa. Maisha ndani ya Simba, maisha ni mazuri, maana unachokitaka unaweza kupata, unapokea mshahara kwa wakati, hamna kitu huwezi kulalamika kwamba leo nina tatizo hili. Ukisema kozi wanaweza kukuhudumia tatizo lako ukiwa nalo. Sehemu yoyote ukienda lazima changamoto ukutane nazo. Kwa hiyo inabidi ni kuseti mind yako kuwa fresh, na kuwa makini na kupiga dua kuomba Mungu kwamba na mimi ipo siku yangu itafika. Beki nayemkubali Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ni beki mzuri, hata tangia hapo nipo Singida nilikuwa namkubali sana.
Erasto Nyoni, beki ambaye
Sasa hapo itabidi tuliwind sasa ligi huko nikiwa bado nipo Singida. Ndo mechi yangu ya kwanza ni kwa tulienda Mwadui. Sema kwamba nilikuwa bado sijawa experience sana vile, lakini nilicheza, lakini iliniwia ugumu sana. Kwamba akiscore
kwamba wewe haupendi mziki labda au nini?
anamaanisha kwamba mimi labda mshambuliaji wangu au striker wangu akifunga goli siendi kujumuika naye kwenda kucelebrate, si ndio?
Yaani anachomaanisha kwamba hajakuona hata mara moja ucheza mziki. Je, wewe unapenda mziki au kwako mziki umekukalia kushoto kidogo?
Mimi nachezea ndani, sichezagi kwenye public. Kipindi nipo na Singida katika maisha niliyopitia pale ni kidogo ni changamoto nyingi sana nilipitia pale Singida, especially nipo kwa ligi daraja la pili. Ligi daraja la pili tumepanda kwa, yani tumepanda ligi daraja la pili kwa kutumia nguvu nyingi sana. Tulikuwa pale Milambo, tulikuwa tukicheza na timu ya Milambo. Napewa red card, mimi nilikuwa beki wa mwisho, sikufanya faulo, ila sema kwamba kama ishapangwa imepangwa. Mimi nilislide nikachukua mpira, nilipochukua mpira yule striker akadondoka, naye akaslide akadondoka kwenye 18, ikatengwa penalty pale Milambo wanasawazisha moja na kuwa 1-1, na tulikuwa tunataka zile point ili ndio zilikuwa zinatupandisha ligi daraja la kwanza. Nimezaliwa 92, unaweza kucalculate utajua kwamba na umri gani kwa sasa hivi. Naweza kusema labda part namba, kwa sababu nimecheza mechi nyingi nikiwa na Pascal Wawa, sijacheza mechi nyingi nikiwa na Nyoni au na Tyrone. Nimecheza mechi nyingi nikiwa na Pascal Wawa, nilikuwa tuna double na Pascal Wawa. Naweza kusema ndo labda naweza kuwa ni partner yangu nzuri nikicheza na Pascal Wawa. Tunakuwa tunaelewana, ananituma naenda nafanya anavyotaka yeye, na tunafuata maelekezo ya mwalimu alivyoelekeza. Shabiki wa Man U Ulaya.
Na mchezaji gani ambaye unamkubali kwenye VPL?
Pia najikubali mimi mwenyewe. Ina brandi kubwa, so Tanzania tu, Afrika nzima. Nijisikia furaha sana. Kwanza nilimwambia mamangu, mamangu aliniambia mwanangu, nenda kawasikilize watakachokuambia. Na ni kweli nilikuja, niliwasikiliza na tulikubaliana nao, tukaelewana nao. Ni mambo mengi sana nimejifunza katika Simba Sports Club. Kwanza nimekutana na wachezaji maprofessional. Maprofessional wanajua kazi wanayoifanya uwanjani. Kwa sababu na mimi inabidi nijifunze kutokana na wale uprofessional wao walionao. Changamoto ni nyingi, siwezi kusema kwamba eti toka niingie Simba sijakutana changamoto. Changamoto ni nyingi. Maana unaweza ukatamani ufanye hiki, ila lakini maana kila mchezaji akiwa kwenye timu anatamani Acheze, ila sasa nafasi yangu labda ilikuwa bado haijafika, na nikisema changamoto labda kila changamoto labda naweza kusema kwamba kuna kipindi nilikaa sana sio benchi tena, nilikuwa nakaa jukwani, nilikuwa nasema, ila kikubwa nilikuwa namuomba Mungu tu kwamba unajua katika maisha ya mpira ni kumuomba Mungu kwamba ni usiumie na usipate majeraha yoyote. Hiyo sasa itakuwa ngumu. Ya mbele huwezi kuyatabiri binadamu, atakayekutabiria ni Mungu tu, wewe huwezi kuyatabiria. Goli la Chama dhidi ya Mwadui.
Chama dhidi ya Mwadui, FA Cup hiyo.
Yeah. Kipindi nipo Singida nilikutana na mshambuliaji mmoja pale, alikuwa ameenda kucheza SportPesa Kagere. Alitusumbua sana pale Gor Mahia, tulikuwa tunachezea Nakuru.
Nakuru ile mwaka juzi, michuano ya SportPesa kuu.
Yeah.
Hili swali limekuwa likirudiwa sana na mashabiki wako, wanataka kufahamu
Hebu wanyambulishe, yani kumuona kivipi labda.
mchezaji bora katika ligi kuu, wewe unahisi ambaye anastahili kuwa mchezaji bora?
Sasa hapo inabidi kukaa na kufikiria sasa. Mimi naweza nikasema Chama anaweza kawa mchezaji bora. Nje na mpira na labda kucheza pool table. Nafanya vizuri, kwa hiyo kuna ushirikiano mzuri. Mechi ni changamoto kubwa nilokutana nayo nikiwa uwanjani, labda niweze kusema ile mechi ya Polisi Tanzania. Siwezi jua ile mechi ilikuwa na nini, ila ilituia ugumu sana hiyo mechi. Ukiwa kambini, kikubwa ni kumuomba tu uzima Mungu, uwe mzima, uonyeshe kumshawishi mwalimu. Malengo yangu nimeshamwambia kwamba mimi nikisha staafu soka tarudi kijijini kwetu Sengerema kushughulika na mambo ya kilimo na ufugaji. So, na kwa ushirikiano wenu na kunisikiliza, mi Kennedy Juma nawatakieni mchana mwema.